Hakika Mwenyezi Mungu amekujalia uzuri wa aina yako. Nakupenda pia mke wangu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri, mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.
Mtazamaji, ni kwamba yule pale ni Maina, lakini pia katikati ni Mzidole, na wa mwisho kabisa upande huu mrembo wa Kichaga huyu kama mnavyomuona anaitwa Shazna, au sio? Nimefika hapa nipige nao story. Hii ni baada ya tetesi za hapa na pale kwamba Maina na Shazna wanamgombania Mzidole, lengo kubwa waingie naye kwenye mahusiano. Sasa nimefika hapa nipige nao story kadha wa kadha, lakini kabla sijapiga nao story natamani Maina na Mzidole wanichezee sini ya mahaba. Kwa hiyo nitaenda kupiga nao story ndani ya PTV Tanzania.
Mzidole, mbona jana ulichelewa kurudi nyumbani? Mimi nilikuwa na wasiwasi sana.
Usiwe na wasiwasi kiasi hicho. Ukiwa unajua kabisa furaha ya moyo wako kila muda ni wewe.
Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana.
Asante. Najivunia kuwa na mwanamke mrembo sana kama wewe. Sura yako na tabasamu lako linanifanya kila saa kufikiria. Hakika Mwenyezi Mungu amekujalia uzuri wa aina yako. Nakupenda pia mke wangu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Asante.
Umetisha sana.
Nashukuru.
Lakini pia Mzidole uko vizuri kwenye hizi sini za romantic.
Yeah. No, sijui kama ni 100% but mi napenda kufanya kile ambacho naona nimefanya kwa usahihi, au na mwingine anaweza akachukulia more than hapo maybe, but mi nafanya kwa part yangu vile ambavyo naelewa mimi. Unajua sio kila mtu kwamba ana uwezo wa kufanya kile ambavyo mtu ana vyo kichwani. Kwa hiyo nafanya vile ambavyo mimi naamini naweza ikawa vizuri.
Mzidole, kuna sini moja mlicheza wewe na Pinki. Sasa mrembo Pinki alivaa kanga moja ila kutege wewe kimapenzi, akaja pale kwanza reaction ilikuwaje ulivyomuona mrembo Pinki anakuja kwako akiwa amevaa kanga moja? Uligundua nini cha haraka haraka kilichokuja akilini mwako?
Nilijivunia kuona uzuri wake pia. Hilo ndo la kwanza, nisiwe muongo. No, nasema ukweli. Lazima kizuri kipewe sifa. Yeah, ni mwanamke mzuri, sio kwamba ni tamaa. No, hakika angekuwa ni mwanaume yeyote yule lazima ashikwe na tamaa ambazo ningekuwa nazo mimi. Yeah, lakini niliweza kujizuia kwa sababu nakumbuka huwa na siwezi kujisahau nipo kazini. Kwa hiyo nina react kwenye akili kama hivyo, lakini nitarudi kwenye uhalisia wangu kwa hapa sasa natakiwa nifanye nini. Unajua ni ngumu. And of course sini zile za kupugi ni ngumu sana kwa wanaume. Sini za romantic. Usinikumbushe. Ilikuwa ni siku ngumu sana. Sisahau. Upakate demo afu sio demo wako afu kanga moja. Inakuwa changamoto sana.
Sawa. Lakini wanasemaga kwamba mnapokuwa mnacheza sini za mapenzi kuna muda mnakuwa mpo out of camera, nje ya kazi kabisa. Mnaamua kuitana, bwana, sema pale mwenzangu bwana, naona kama mzee nilizidiwa hivi. Wewe unaonaje kabisa ili tuweze kunywa maji kabisa?
Hapana. Uwaga zinatokea lakini sio kwa wote. Yani kwa sababu ukishaweka hivyo nia kama hiyo, ina maana kwa sehemu zote ambazo utakuwa unaenda kufanya kazi watakuwa wamekumake kichwani kwamba ni mtu ambaye unafanya hivyo vitendo. Kwa hiyo si sifa nzuri. Kwa hiyo mimi huwaga sina kwanza dhima hiyo kwenye kichwa changu. Huwaga nabeba dhamana ya kufanya kazi kuliko hicho ambacho nakifanya. Mimi tukitoka pale tumetoka. Yeah. Yani sinaga maendeleo yote tulifanya pale tukaendelee tena, hiyo hamna.
Wewe haunaga mambo ya kufanya kweli.
Mimi sina hiyo.
Mimi na mashaka na wewe.
Hapana. Wala usilisi vibaya.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna kilichoendelea.
Ya, hakuna. Pinki mimi ni mwanangu tu sasa hivi. Yaani tena ni mtu ambaye tunaheshimiana sana katika watu ambao wananisupport pindi ambapo ninakuwa na changamoto yoyote ile, huwaga sisiti kumwambia. Sababu ni mtu ambaye anapenda kusaidia pia watu.
Maina, changamoto ya kambi ni ipi? Maana naona kuna vijana wengi hapa na wewe ni mrembo kweli kweli.
Hakuna changamoto yoyote. Tunaishi vizuri, tunaheshimiana. Hivyo hakuna changamoto yoyote.
Labda kuna usiku zile message mnatumiana usiku, ana Maina bwana, Maina vipi?
Mbona unacheka?
No, inafurahisha. Maswali mengi mazuri.
Kiukweli hapana, sina mazoea ya kuchati na mtu. Tunaheshimiana, tunaishi kwa kuheshimiana hivyo, sina mazoea hayo.
Lakini tangu uingie kwenye hii kazi ya sanaa haujawahi kubahatika kumpata mpenzi?
Kupitia sanaa? Hapana. Hapana, kwanza siwezi kuhusisha mahusiano na kazi kwa sababu mwisho wa siku unajua kuna mtu mwingine unaweza ukaingia kwenye mahusiano ukampenda sana mtu alafu baadaye mkaja mkatengana, alafu mtu ukiangalia mnafanya kazi sehemu hiyo hiyo moja, kwa hiyo inaleta ugumu wa kazi. Kwa hiyo ni bora tu, yani bora mtu ukawa na mwanaume nje kuliko kuwa na mahusiano kambi. Ni vibaya sana. Kweli. Ni mbaya.
Eti wewe, mbona kama unataka umeshangaa sana.
Kwa hiyo Maina, mpaka sasa hivi huja date na msanii mwenzako.
Mi siwezi kudate na msanii mwenzangu. Siwezi.
Kwani unakwepa nini?
Nitaharibu kazi. Sababu mimi najua nikimpenda mtu nitampenda kweli. Alafu mwisho wa siku tukiachana, unaingia location ndio unapewa sini ucheze naye, huwezi hata kumtizama usoni. Kwa hiyo siwezi kudate na msanii mwenzangu.
Ina maana kwamba mkideti wasanii kwa wasanii kuna muda mnaoneana aibu kwani?
Aibu ipo. Sasa mfano mimi nina mahusiano na mtu hapa kambi, alafu napewa sini na mkaka mwingine nicheze naye sini ya romantics. Lazima ataona wivu. Au yeye acheze alafu najua ni mwanaume wangu, lazima nitaona wivu. Kwa hapo ni moja kwa hiyo ni moja ya sababu ya kuharibu kazi.
Okay. Mzidole, kuwa na mahusiano na msanii mwenzako kama hivi Shazna yuko mtoto mkali hapa, kuna muda inafika mnaoneana aibu?
Ni ipo hivyo. Sababu hata na mimi ni wengi tumesoma shule tulikuwa tunaona hiyo. Mtu ukiwa na mapenzi shule kwanza unakuaga jeuri. Yaani huwezi kusimamishwa mbele ya demu wako alafu mtu akakuletea madharau, au mwalimu unaweza kumuona kama mwanao tu. Uwaga na kuaga hivyo. Ndio maana uwaga tunaepusha vingi, yani kutokudate na msanii inatuepusha vingi. Unakuwa upo busy na kazi kwa sababu muda mwingi utatumia kufanya kazi kuliko kufanya mapenzi.
Ngoja nipate majibu kwa Shazna. Shazna, kudeti na msanii mwenzako changamoto yake huwa ni nini?
Ndo kama hivyo alivyoongea, alivyosema Maina.
Kwa hiyo kudeti na msanii ni changamoto.
Inategemea sasa. Inategemea. Inategemea.
Ina maana tangu uingie kwenye sanaa hujadeti na msanii?
Hapana.
Wewe unawaangalia tu vijana kama akina Mzidole au unawaangalia tu?
Yaani sanaa, yani ni sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Ni sasa hivi wewe umeenda kuajiriwa alafu unaanzisha mahusiano na bosi aliyokuajiri. Kumbuka kazi haiwezi kwenda vizuri. Kwaona kwenye sanaa pia ni hivyo hivyo.
Sawa. Lakini hapa kambini kuna vijana ambao wanakutaka message usiku nini? Bwana Shazna vipi?
Hapana, kwa sababu hatuna yani ile kuchatishana hivi hivi hamna, labda zaidi tumechati kwenye group letu ala sisi wasanii wenyewe tumecheka tumefurahi hivyo, lakini zile message za kutumiana usiku hamna.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujatongozwa na msanii.
Kutongozwa kuna kuwepo, lakini sasa inabidi ukae kwenye msimamo, kwa sababu ukishaweka, yani ukishakuwa na mahusiano kambi, ukaweka mapenzi na kazi, yani hauwezi kufanya sana, yani hauwezi kufanya kazi yako vizuri.
Hebu muangalie Mzidole pale. Yaani hii macho yenu yanawafunga.
Hapana, hamna. Hamna, haipo hivyo.
Okay. Nataka Shazna, naomba ucheze sini ya mahaba hapa kwa Mzidole.
Twende kazi, kacheka. Kacheka.
Mbona mnaoneana aibu?
Labda ndo naona aibu.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri, mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.